Amekwisha kumchagua awe nabii.
Nabii.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Amina.
Are we together?
Amen.
Now when we talk about destiny, say God's plan.
Sema mipango ya Mungu.
Say God's plan in your life.
Sema mipango ya Mungu kwa maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Je, do you have a vision?
Je, uko na maoni?
Because you cannot say that you are running a destiny without a vision.
Hauwezi kusema kwamba unatafuta matumaini na hauna maoni.
Now, destiny has clarified into two different parts.
Imetengwa katika vitu viwili.
We have that natural destiny that you are born with it.
Kuna ile ya hatima,
Hallelujah. Natural destiny. Ile tu hatima ambayo ulizaliwa ukaumbwa kama iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Then we have divine destiny.
na kuna ile ya kiungu.
Hello? We have divine destiny.
Kuna ile ya kiungu.
Bwana Yesu asifiwe. So when we are talking about destiny, somebody might be born greater, but he finished life when he is younger as he is.
Mtu anaweza kuwa amezaliwa mkubwa, lakini anamaliza maisha yake akiwa mdogo.
God could have been saying that you will grow and become a greater person in life.
Pengine ulisema kwamba utakuwa mkubwa na
But due to the influence of gods,
lakini kwa sababu ya msukumo wa kimiungu
wa kimiungu, you can be changed the destiny and become nothing else to the world.
unaweza badilisha na ukuwe mtu bure katika dunia.
Yes, there is something that you are calling a natural destiny.
Lakini tuna ile ya hatima.
That's why you are seeing there are some people who are born to be preachers, but because of the divination, their destiny were changed.
Lakini ndio maana unaona kwamba kuna wale walizaliwa kuwa wachungaji, lakini kwa sababu ya ile matumaini yao ilibadilishwa.
So wanalewa, but they are still preaching. Akilewa tu anahubiri, Mungu ni mwaminifu. Kitabu fulani kinasema hivi. That person was to be a preacher.
Huyo mtu alikuwa awe ni mhubiri,
Hallelujah. But because of divinity, he was changed.
lakini kwa sababu ya kiungu alibadilishwa.
Ulize jirani, unasikia kweli? Halo?
Halo.
Mwambie waache madharau, hatima inabadilisha.
Wacha madharau, hatua inabadilisha.
Yeah? Hallelujah. Mwambie kama unajua kuimba, wacha madharau, hatima inafanyaje? Inabadilishwa. Hello? So we have two types of destiny.
So tuko na vitu viwili vya matumaini.
We have natural destiny.
Kuna ile ya hatima,
Is the inbuilt life in the life of a man.
kuna ile yenye ulizaliwa tu nayo,
Hallelujah. An inbuilt life inside the life of a man.
Amina.
ile yenye ulizaliwa ndani yako,
We are calling it a natural destiny.
hiyo tunaita hatima.
Kwa mfano, kuna watu hapo wanajua kutengeneza redio na hawajaenda shule. Hata ukimuuliza hii inaitwaje hajui, lakini anajua hii ndio inapitisha moto. It is natural. Hello?
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amina.
There are some Sunday schools, they can sing well even more than the youth, but they have never gone to the school of music.
Kuna wale Sunday school ambao wanaweza imba hata kuliko wanarika.
They are younger keyboardists who can play keyboard mpaka sisi wakubwa, we cannot move there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because it is something that is inbuilt into their life.
Kwa sababu ni kitu ambacho kiliumbwa ndani yako,
What I mean is that as a youth, for you to prosper, you don't need to race with other people.
ili na wewe ukuwe si lazima uwe kama wenzako.
Hallelujah. The only thing you need is to stress who you are in life.
Kile kitu ambacho yafaa ujue ni ujue wewe ni nani kwa maisha yako.
So for the natural destiny, there are these three things you need to ask yourself. These three questions. Number one, why are you born?
Kwa sababu gani ulizaliwa?
Hallelujah.
Amen.
Why were you born?
Kwa sababu gani ulizaliwa?
Uliza jirani, mbona ulizaliwa?
Mbona ulizaliwa?
Yeah? Ama huko tu. Anaweza kuwa hapo tu. Wao ndio wanafanya uchumi unapanda, wanakula sana. Sababu they have no purpose, but they are overeating. Hallelujah. But as a youth, you need to know why were you born.
Kama mwanarika yafaa ujue ni kwa sababu gani ulizaliwa.
When you are in a school, for you to understand when you are destined, you must ask yourself, why are you in school?
Kama uko shuleni yafaa ujue ni kwa sababu gani niko shuleni.
Hallelujah.
Amen.
Anything that you are about to do, you must know why you want to do it.
Kile kitu ambacho unataka kufanya yafaa ujue ni kwa sababu gani unaenda kulifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Mambo ya kusema sipangwingwi, hiyo ni ya ile ulimwengu wa Esau. Wewe ujue ulishindwa. Ambia jirani kama wewe upangwingwi ulishashindwa kitambo.
Wakoya.
Kama upangu.
Mwambie jiandae kuja kunipalilia mahindi yangu kwangu miaka ijayo. Halo? Mwambie wewe utakuwa unanipalilia mahindi kwangu na kulipa 100 unapalilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapangwingwi, lakini wewe utapangwa Neema itakuunda vizuri mpaka ufanyike kitu, alafu yeye ndio apangwe mweke kwa mahindi apange vile ataipalilia. Hautampanga.
Hakuumba binadamu ili naye awe mtumwa.
But he created a man for the purpose of worship.
Alimuumba ili naye akamwabudu.
Hallelujah.
Amen.
Now because men have refused to worship God,
Kwa sababu wamekataa kumwabudu Mungu,
that's why the grace have left them.
hiyo ndio sababu neema imewatoka.
Hallelujah.
Amina.
So what are secrets about destiny?
Siri kuhusu matumaini.
Let's read Isaiah 46 verse 9.
Isaya 46.
Siri kuhusu hatima ni nini? Unastahili kujua nini kuhusu hatima? Unajua hii mambo ya kusema hata mimi nimeokoka siogopi wachawi.
Wewe kuhusu matumaini.
It's very much important for a Christian to know the reason as to why you are living.
Kuna umuhimu wa Mkristo kujua kwa sababu gani tunaishi.
Despite of you being in salvation, there are some things you need to know them.
Licha ya wewe kuwa katika ukombozi, kuna umuhimu ya wewe kujua.
And you need to know how to handle them.
Na yafaa ujue ni jinsi gani utayakabilia.
Bwana Yesu asifiwe. The secret number one,
Siri ya kwanza,
hallelujah, is that destiny can be manipulated and stolen.
inaweza ikaibwa na kuchukuliwa.
It can be manipulated. What kufuata zile vitu, you can be changed by your destiny, then it became stolen. That's why when you enter into Form 1, all of you, the first exam, all of you, almost all of you, you are very much brave.
Ndio maana mkiingia katika darasa la kwanza, kidato cha kwanza, mlikuwa,
Kidato cha kwanza.
Nani alipata E kwa Form 1? E. Wangapi kwa high school? Wangapi walifika high school? Ulifika tu, hata kama ulifika tu kapeleka mtoto kafika, alafu karudi. Hiyo ni kufika tayari. Haleluya. Yaani ushaikanyaga chuo kikuu. Eh? Ni chuo kikuu ama sekondari? Ni sekondari.
Chuo cha kadri.
Chuo Hiyo Kiswahili nataka watu wako kama amekuja mkutano. God is faithful. So to be manipulated, it means that you became convinced.
inamaanisha kwamba umeshawishiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Keyboardist mko wengi bwana. Mbona mnaenda wote? Mko karibu watatu na mmoja baki hapa history. Naturally inbuilt, but it can be manipulated and be stolen.
Yaweza kuwa yenye uliumba, lakini unaweza shawishiwa na ukachukuliwa.
When you read in the book of Genesis 25, 28 to 33,
Mwanzo 25:23
we see that Jacob did not steal Jacob did not rob Esau's destiny.
tunaona kwamba Yakobo hakuchukua haki ya Esau.
But what happened with Jacob is that he manipulated Esau.
Kile kilichofanyika ni kwamba Yakobo alimshawishi Esau.
Bwana Yesu asifiwe. He manipulated him first.
Alimshawishi kwanza.
Na akamweka box. Alafu sasa akimwambia ndugu yangu nataka nikusaidie. Eh? Kuweka box ni kuweka tu box hivi.
Umeingizwa.
Hallelujah. 25:28. The Bible says, and Isaac loved Esau because he did eat of his venison, but Rebekah loved Jacob. That is Genesis 25 verse 28 to 33. And Esau said to Jacob, feed me, I pray you, with that same red pottage, for I am faint. Therefore was his name called Edom. And Jacob said, sell me this day thy birthright. You see, now this one, after manipulation, they entered into the agreement.
Baada ya kushawishiwa wakaingia katika maagano.
And that's why now Esau runs off of his calling, which God had put under him.
Na hiyo ndio maana Esau anatokwa kutoka kwa mwito wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mkikuja mambo na uganga, you just know that the witches can manipulate your destiny and steal it.
Jua kwamba hao waganga wanaweza chukua matumaini yako.
Bwana Yesu asifiwe. Divination pastors, they can manipulate your faith and steal your destiny.
Wanaweza shawishi imani yako na wachukue matumaini yako.
Therefore, as a youth, you need to understand that what you are carrying can be manipulated.
Kama mwanarika yafaa ujue kwamba kile ambacho umekibeba kinaweza shawishiwa.
Hello?
Bwana asifiwe.
If you are hearing me, wave to me, please.
Kama unanisikiza basi inua mikono.
Bwana Yesu asifiwe. When you are a youth, any step that you are taking, it matters a lot who you will be tomorrow.
Kama we ni mwanarika, kila chanzo ambacho unachukua ina umuhimu katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hello?
Amen.
Any step that you are taking, it matters a lot what your destiny will be tomorrow.
Ina umuhimu sana katika matumaini yako.
Wacha nikuulize swali rahisi. Wangapi wanataka kuwa matajiri baadaye? Uko na maono ya kutajirika baadaye?
Amuko sure.
Yaani unatamani kuwa tajiri, you want to be your own boss, eh? Hallelujah. Haya, wangapi wameanza kuweka mikakati ya kuwa boss? Yeah, umeweka mikakati yako. Haya, wangapi wako kwao kuku inaitwa hii ni ya fulani, kuku tu inaitwa hii ni ya fulani. Ukibeba mkono kama unadanganya, the spirit is here. Uko na kuku inaitwa hii ni ya nani? Hii ni ya Faith.
Hiyo inamaanisha kuku ni yako,
Hii kuku ni ya Faith.
si ya mamako, ni yako.
Hauna hata kuku mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako na kitu kama ndizi? Hii ndizi ni ya mtu fulani, eh? Sasa uliza jirani, utajiri inakujaje?
Hiyo utajiri inakujaje?
Muulize hiyo utajiri. Destiny begin by dream.
Inaanza kwa ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. You are dreaming to become somebody.
Unaota kwamba unatamani kuwa mtu fulani.
That is a gate of destiny. Hallelujah.
Hiyo ni milango ya matumaini.
Bwana Yesu asifiwe. You dream to become somebody.
Una matumaini kukuwa mtu fulani.
I desire to become a pastor.
Natamani kukuwa mhubiri.
I desire to become a doctor.
Natamani kuwa daktari.
I desire to become a teacher.
Natamani kuwa mwalimu.
That is a dream that manipulates destiny.
Hiyo ndiyo ndoto ambayo inashawishi matumaini yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number two, step number two for the manipulation of destiny is vision toward it.
Maoni yako kwa hiyo matumaini.
Hallelujah. Vision is not a dream.
Maoni siyo ndoto.
Hallelujah. Vision is practicing, but when you are alone.
Maoni ni kuwa katika matendo lakini ukiwa peke yako.
Kama unataka kuwa mwalimu, unaanza hata ukiwa tu kwa nyumba peke yako.
Ndani yangu
Hallelujah.
Amen.
I was feeling that grace working inside me.
nilikuwa nahisi hiyo neema ikitendeka ndani yangu,
And therefore I began by working by myself.
na hivyo nilikuja katika matendo yake,
Because I know without practice, destiny cannot arise.
kwa sababu nilijua bila matendo matumaini haiwezi ikakuja.
Hallelujah. Therefore, when you want to understand your destiny, put it in action.
Kwa hivyo kama unataka kuelewa matumaini yako, yaweke katika matendo.
Uliza tu jirani polepole, unataka kuwa nani? Polepole tu. Asijue kama umeuliza. Hata asijue kama unataka kuuliza, lakini is action.
Matendo yako.
Hallelujah.
Amen.
Is action toward what you want to become.
Action.
Eka matendo katika kile kitu ambacho unataka kukua.
Tumesema number 1 ni nini? We begin teacher, action is this. Dress like a teacher.
Kama unataka kuwa mwalimu, eka mavazi ya ualimu.
Start practicing to dress like a teacher. Usikuwe mwalimu mwenye watoto wanasema, huyo madamu na yeye na nguo yake ya white. Hallelujah.
Amen.
Begin to put that action in practice.
Anza kuweka matendo yako katika matumaini yako.
Show that interest of becoming a teacher. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Action means you cannot become a teacher without an education. That is an earthly qualification.
Matendo inamaanisha kwamba huwezi kuwa mwalimu bila kufunzwa.
Therefore, when you want to become a teacher, you just put an effort in your studies.
Kama unataka kuwa mwalimu, basi aweka matendo katika masomo yako.
Let me ask, is there a doctor without a physics? Nani anataka kuwa daktari na ako shuleni anataka kuwa daktari? Na CRE? Yeah? A doctor with CRE yako wapi? With CRE, alafu ukiangalia kema na neema ikishuka ni 20. Neema ikishuka ni 20. Hallelujah.
Amen.
Neema ikishuka ni 20.
Do it.
Biology neema ikipenda ni 30 40 hapo. When they came and biology, you can become a nurse, and finally you advance, you become a doctor. Okay? But a pure doctor mwenye anataka tu atoke high school kama ameenda, physics must be included in mathematics. Inakuanga hivyo. Now when it comes to destiny, these three elements also must be included for you to make it.
Katika matumaini haya mambo matatu basi yafaa uyaweke pamoja.
Hello? Are we together?
Yes.
Hebu ambia mwenzako hizo matendo matatu ni gani na gani na gani? Asiongee, usinyamaze.
Mkumbushane.
Usikuwe mchoyo tu wa kueleza mwenzako ajue. Hallelujah. We all know that Jacob manipulated Esau and changed the destiny of Esau.
Amen. Tunajua kwamba Yakobo alimshawishi Esau na akachukua haki yake.
Even though it had already prophesied, but it is through manipulation that Jacob was able to win the Esau.
Hata hivyo ilikuwa ishatabiriwa, lakini ilikuwa ni kupitia kwa ushawishi ndipo Yakobo akachukua
Those three elements that I have given you about that manipulation,
hizo vitu vitatu ambavyo nimekupa, kwa sababu
it can help your destiny by your own, but someone can use the same same element to manipulate your destiny.
inaweza kusaidia katika matumaini, lakini mtu anaweza kuchukua kupitia hayo.
Therefore, when you are working with a friend, consider the action of that person.
Kwa hivyo kama una
At least know the vision of that person.
weka na rafiki yako, angalia hizo vitu vitatu.
Hallelujah. Know the vision of that person.
Ona maoni ya huyo mtu.
Ukitembea nakwambianga, by the way of Apondi, mimi natakanga tu nikuwe daktari bwana, sijui nitafanyaje bwana, najiona mimi nikiwa mkubwa. Usitembee na mtu anakuambia ati Kenya hakuna kazi. Tunaelewana? Mtu akwambia Kenya hakuna kazi tayari ni maskini, ni mfanyakazi wako, usikubali. Eh? Tunaelewana? Ulize jirani, ushaisema hiyo maneno ati Kenya.
Atiachana tu na hiyo course.
Ati someni tu, Kenya hakuna kazi. 2010, wewe unamaliza 2025, you graduate 2025 mwezi wa tano unaingia kazi, na kuna mtu alimaliza 2010 hajaingia kazi because you have grace and you have God.
Ni kwa sababu uko na
Amen.
Sijui kama unanipata.
neema na uko na Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. You have grace and you have God.
Amen.
Hata ukisema there is no job, you mean God akuoni, yani you don't believe on yourself. You don't believe in the nation that you're living in. Hello?
Hello.
Kenyans, they believe that there is no job in Kenya. And that's why people are coming from outside to work in the Kenya. Hallelujah.
Amen.
Kama in Busia, we have two medical engineering, two in the whole country.
Kule Busia tuna daktari wa
Here Busia, si kule hapo huko kwa watakuchapa. Technicians, two. Alafu mnasema hakuna kazi. Daktari ngapi ziko Busia? In Kakamega we have only four technicians. Na mnasema hakuna kazi. Wewe sasa uko wapi? Hallelujah.
Amen.
Nani ashaisema hakuna kazi? Ama uko kwa others A or B? Halo, mahindi haikomai tuende tuvune. Hiyo ndio kazi unaona sasa. Neema imeshuka, mtu akipigia mtume, Mungu afungue neema ya kazi. Hallelujah. But what I mean, take those three actions, put them on the ground, consider your words before you speak.
Kile nachomaanisha kwamba chukua hayo mambo matatu then uyaweke katika matendo na Mungu atafanya.
Are we together? Am I speaking to someone? Am I communicating to someone?
Je, naongelesha mtu yoyote?
Be keen with who you are talking and what are you talking about.
Makinika sana na yule ambaye unamuongelesha na ni kipi ambacho unamuongelesha.
Do not share what have not been born. It will not be born.
Usishare na kile ambacho hakijazaliwa, haitazalishwa.
Be keen. Listen to this statement. Be keen with who you are sharing about your dreams.
Makinika na yule ambayo una
Consider the relationship between you and him for you sharing that dream to him.
angalia mahusiano yako na yeye, ndipo wewe ushare.
And be keen with the action that you are going to take or emulate from other people.
Na umakinike na ile matendo ambayo unaenda kuyachukua.
Youth of today, I say today we are suffering because we are busy copying from the media.
Wanarika wa leo tunahangaika kwa sababu tuna kopi wenzetu.
We are not who we were born to be. We are who media made us to be.
Hatuko wale ambao tulizaliwa kuwa, lakini tunakopi wenzetu.
Bwana Yesu asifiwe. We are not who we are supposed to be. We are what media have helped us to be.
Hatuko wale tuliozaliwa kukua, lakini tunafanya yale media inataka tufanye.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Just lift up your hands.
Inua mikono yako.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Asubuhi ya leo Baba, naomba unisaidie,
Asubuhi ya leo Baba,
Asubuhi ya leo Baba, naomba unisaidie,
ukaikumbuke hatima yangu
ukaikumbuke
ukaikumbuke hatima yangu
na unisafishe,
hatima yangu na unisafishe,
na unisafishe,
maana wewe ni mwaminifu.
maana wewe ni mwaminifu.
maana wewe ni mwaminifu.
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu nakuamini.
nakuaminia.
nakuaminia.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
If God cannot guide you, you can do nothing.
Kama Mungu hatakuelekeza basi hakuna kitu utakifanya.
Second secret is that destiny can be exchanged.
Siri ya pili ni kwamba inaweza ikabadilishwa.
Destiny can be exchanged.
Hatima yako inaweza ikabadilishwa.
Inaweza kubadilishana, si kubadilishwa, kubadilishana. Hallelujah.
Amen.
When I come with this water, hallelujah.
Na ndio maana kule Israeli hao ndio wale watu tunawaita
People who do things that look like this God is using them, but in reality it is not God.
wale ambao wanafanya vitu ni kana kwamba ni Mungu wanatumikia, lakini si Mungu.
When Jesus was born, there are these people who are calling that wise men.
Wakati Yesu alizaliwa kuna hao watu waliokuwa wanaitwa wise men.
The book of Matthew records wise men.
Katika kitabu cha Mathayo wanaitwa wise men.
When they look at heaven, they were able to understand the nature of the star. And they knew that one of the star is unique from the other. They followed.
Waliangalia mbingu wakajua tabia ya nyota na wakafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is, I'm talking to the people who are born from the polygamy families.
Nazungumzia wale waliozaliwa kwenye familia ya wanawake wengi.
Polygamy families, it needs grace for you to succeed. It needs grace for you to make it.
Inataka neema ili nawe uweze.
Polygamy family needs grace for you to make what you want to do.
Inataka neema ili na wewe ufanye kile ambacho unataka.
Polygamy family needs grace for you to study.
Inataka neema ili na wewe usome.
Polygamy family needs grace for you to make it. It is not easy.
Inataka neema ili nawe ufanikiwe. Sio rahisi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
It is not easy.
Sio rahisi.
I say it is not easy.
Nasema kwamba sio rahisi.
If you are here and you are from polygamy family,
Kama uko hapa na unatoka katika familia ya wanawake wengi,
sio rahisi kutoka vile unafikiria.
sio rahisi.
Haleluya.
Amen.
Unaweza tamka asubuhi Moi touch kwenda shule na unaacha kabisa. Because of the people who have an ability of exchanging the destiny.
Kwa sababu ya watu ambao wana uwezo wa kubadilishiana hatima.
Unapata tu mtu anaanza kusoma vizuri vizuri vizuri, anafika tu pahali fulani anaacha kusoma. Not because of fees, but because he don't want. Ukimuuliza anakwambia wewe unasomea nini ama eh? But the reality is that what God has put in him has been exchanged.
Ukweli ni kwamba kile ambacho Mungu aliweka ndani yake imebadilishwa.
Hallelujah. What God has called him to do have been stolen from him.
Kile ambacho Mungu alimuita kuifanya imechukuliwa.
So, polygamy family, each mother fight for her children to make it.
Katika familia ya wanawake, kila mwanamke anataka mtoto wake afanikiwe.
And in the process of the mother fighting to win her father, they destroy the destiny of the children.
Na katika hiyo process wanaharibu hatima ya watoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. The mother are striving to win the man. Hello?
Mwanamke anang'ang'ana kumshindia mume wake.
Mwenye anakimbilia kwa mganga, mwenye anakimbilia sijui wapi, and in the process the children remain in the suffering. They cannot even make it in life because their destiny have been replaced by the deeds of their mother.
Na katika hiyo safari watoto wake wanabakia wakihangaika kwa sababu hatima yao ilibadilishwa.
Who prepared the destiny of Jacob? It is her mother.
Nani aliitengeneza hatima ya Yakobo?
Hallelujah.
Ni mama yake.
It is the mother of Joseph that helped Joseph to understand her calling.
Ni mama yake Yusufu ambaye alimsaidia Yusufu
Bwana Yesu asifiwe. So if the mother that you are holding is not king from the polygamy family, nyinyi wote mtakuwa walevi na wafanyakazi ngumu kwa jamii. Unanielewa? Tunasikizana? We don't want to talk.
Yes.
Ama we must talk the truth and the truth will do what? Will set us free. In John 8:32, the Bible says, and you shall know the truth, and the truth shall set you free.
na utajua ukweli na ukweli itakuweka huru.
Utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Hallelujah.
Amen.
If your destiny have been bound, we are here for you. Hallelujah. Wachawi waliokuwa wamekalia anga yako, au ukimaliza hii mkutano, you will be free. Hallelujah.
Amen.
Amen.
The only thing you need is your faith.
Kile ambacho unahitaji tu ni imani yako.
Are we together?
Amen.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Wangapi wamezaliwa kwa polygamy?
Ni wangapi wametoka huko kama sisi?
Polygamy ni mzee ako na wake wawili, watatu, wanne, watano, sita, hata 200.
Hata 10.
Kuna mzee Uganda kuna wanawake sijui one what 150. Na kila mwanamke ako na mtoto. Sisi na wazee. Kuna wazee wengine they are very strong. Hallelujah. They are very very strong.
Strong.
Sasa I was trying to calculate how he managed the family. Ako na wanawake 150. Sasa wewe ukimwona to manipulate your destiny. When you become king, they will not exchange what God has planned for you.
Ukiwa na hakika hawatabadilisha matumaini yako.
Are we together? Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko